What's up, fellas? All right, kwanza samanini, niko katika, nitaka kusema airwaves, hizi sio airwaves, niko katika platform zenu za social media. Nilisema kwanza nipumzike, niwache Dar City wa celebrate because definitely walikuwa wana celebrate kama wameshinda championship. I think hiyo yote ni props to SteinWarriors. SteinWarriors waliwapa hell, ndio maana wakawa wanashangilia kama vile wameshinda championship. Okay, so nilisema kwamba nipumzike kidogo, niwache kwanza celebration iendelee. Nimetulia, nimeamka leo nikatulia, nikasema I'm gonna stay away. Mtu akanitumia clip, nikamwona Coach Moody, coach wa Dar City, anaongelea kuhusu kuwa unbeaten. Nikasema selective amnesia. Nikaendelea kuangalia this clip right here, this clip. Nikasema what? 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 Nilifurahishwa kidogo, nilifurahishwa kidogo, lakini kuna fire fulani iliwaka, ikawaka ile fire, boom. I mean, you understand what I'm talking about, all right? Because kama, I mean, honestly, ukiangalia kama ulikuwa pale jana usiku, scoreboard ilionyesha story moja, lakini kama ulikuwa pale, kama uliangalia ile game, unajua story tofauti ilichezwa. Alright, unajua tofauti ilichezwa. I mean, first of all, nataka nitoe props kwa our officials, especially kuna yule official, yule dada. I mean, yuko makini sana because she sees everything like a hawk. I mean, yuko absolutely, absolutely katika next level because kuna time yeye aliwawe hata wale maofficials wengine I think wako level ya chini kidogo. Kuna quarter moja nadhani peke yake aliita call zote kwa sababu anaziona haraka sana, yani macho yake yale kwa sababu yuko makini sana, aliziona zote. Ile quarter ilikuwa hatari sana, na I guess tulicheza fouls nyingi sana, maana ile quarter nzima sisi peke yetu tulipigwa fouls. Makosa tuliyofanya alikuwa anayaona vizuri sana. She's really good, really good, really, really good. So naomba tuwape props, especially huyu dada kwa uwezo wake mkubwa sana wa kuchezesha, na ilikuwa tough quarter kwetu sisi. So I mean, pale props hapo kwa officials na props kwa Dar City. Lazima niwape props pale because they took care of business hapo. They took care of business, boy. Scoring 18 points katika that quarter. Sisi tunashangaa shangaa and zaidi ya hapo na sisi tukawasaidia Dar City. Tunafanya a lot of mistakes. We made a lot of mistakes katika hiyo quarter. This was second quarter kama ulikuwa pale. Lakini story inasema sisi hapa tumeshinda more quarters kuliko wao ukiangalia series nzima. Jana tumeshinda quarters mbili. The last game tulishinda quarters tatu. The previous game tulishinda quarters mbili. Kwa hiyo ukihesabu zote sisi tuko juu kwa quarters. But that's not basketball. That's not basketball. Unaweza kusema tulipambana zaidi, tulicheza kwa moyo zaidi, but it's not basketball. Ni ile score at the very end. Kwa hiyo no excuses. Dar City wameshinda. Ni bado ile namba ya mwisho haikuwa upande wetu, haikuwa upande wetu. So props kwa Dar City on that. Hiyo ndio basketball. Wakati mwingine game ni kubwa kuliko hesabu. Game ni kubwa kuliko hesabu pekee. Kwa hiyo lazima uangalie zote, sio stats tu. Sasa sitasema game ilikuwa rigged. Sita point fingers wala kutafuta excuses. Siko hapa kufanya namna hiyo. No, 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 no. Lakini mi nataka kusema hiki kingine. Nataka kusema hiki. Respect supposed to live on the court. Lakini kuna baadhi ya watu wamepoteza hiyo respect kutokea kwangu, maana hakuna ushindi wowote, hakuna success yoyote inaweza kuallow tabia fulani hivi ambayo yenye ladha ya ajabu ajabu kuonekana au kureflect leadership. Kama hiyo ndio wanajivunia, basi wao waendelee nayo. Sisi tumejengwa tofauti. Kile nilichokiona kwa wachezaji wangu ni fight. Nimeona pride kwa jezi yao waliovaa, hawakukimbia, hawakukata tamaa, na mimi najivunia kila mmoja wao. Na mashabiki wetu, nyie hamna mfano, mlitupa nguvu, mlipiga kelele juu ya kelele zao.
Mlishuhudia moyo wa hii team na mkafanya iwe wazi mko na sisi mpaka pale mwisho. Kwa hiyo, kwa hilo mimi ni asante sana. Nyie ndio heartbeat ya hii safari. Na nataka kuwa wazi kabisa. Lengo letu halijawahi kubadilika. Vision yetu haijawahi kutisika. We are still on the road to BAL. Hii loss haimalizi story. Ni chapter, ni stop moja tu njiani. Kwa hiyo Dar City waendelee kusherehekea kivyovyote vile wanavyotaka. Kocha wao aendelee kuonyesha dunia yeye ni nani kweli. Hii ndio story yao. Hii ndio story yao. Oh, by the way, hapo hapo nataka kumshukuru sana nani, Coach Isiaka. Class act, class act. Wameshinda, amekuja, amepongeza mkono, ameongea vizuri. I love that dude. And stand up guy, stand up guy, stand up. Oh, by the way, na kama sijaongelea ni nilipata moment kuongea briefly na Amin. Aliniongelesha na tone yake imeniambia something totally different. Katika ile post nilisema nilishangaa, I wasn't sure. Unajua, na niliambieni kama mimi I have no issues na Amin. I mean, I hope hamna tatizo. I was a little worried alivyokuwa vile, lakini I guess ilikuwa heat of the moment. I don't know nini kimetokea, lakini ile feel niliyopata kutokea pale, I am good. Hiyo story imekufa nayo. So much props. Mi naendelea kuwa fan. I'm definitely a fan wa Amin. I like the dude. I think he's a stand-up guy. Ni hatuwezi kujudge mtu kwa kitu kimoja because wote tunafanyaga vitu vya ajabu duniani. Mi nimeshakosea mara nyingi sana na nitaendelea kukosea, na hata kama amekosea, kama ile incident ni moja alikosea sukari au nini au whatever ilipanda katika pale, I guess ame reflect kama kweli hiyo ni ki incident kimoja, na I don't think kuna kitu, I don't think I didn't get kama ana tatizo na mimi na mimi sina tatizo na yeye. So please, naomba let's put that story to rest. So yeah, going back, ningependa kuambieni kwamba nirudi kwetu sisi because nataka niwashukuru fans wetu walikuwa hapa. Story yetu ni kubwa zaidi, ni kujenga kitu cha kweli ndio tunayotaka. Ni team inayopigana pamoja, wachezaji waliokuwa wa give up na mashabiki wasioacha kuamini. Hicho kitu mmekiona, tumekionyesha pale na ndio kinachotupeleka sisi. Mission yetu bado inaendelea, road to BAL bado iko mbele yetu na safari haijaisha, and hopefully with the rules zinavyoenda, I think bado we have a chance katika hii game ya on Sunday tukicheza against Pazi. Bado we still have a chance kuweza kwenda NBL, and that's what really matters. That's what really matters because hiyo ndo path yenyewe. Kwa hiyo our goal was never kushinda RBA, hatujawahi kutoka kusema eti RBA, BDL. We never said that. We never said that. We never came out. Lakini nisidanganye kwamba kushinda ingekuwa nzuri. Tulitaka kuwafunga Dar City. I ain't lying, I ain't lying. Tulitaka kuwafunga. Lakini hivyo ni vile vitu kama ukiwa njiani unasimama, unataka kununua maji, labda unaweza kutamani sana maji, alafu gari haijasimama, umepita kituo, hujapata yale maji. Safari yako sio yale maji njiani, safari yako ni huko mbele unapoenda, lakini ingekuwa vizuri ungeweza kupata yale maji. So kwetu sisi ushindi ungekuwa mzuri, most definitely ushindi ungekuwa mzuri, lakini tumeukosa. Wameshinda Dar City, waache washerekee, wa enjoy this one. Lakini napenda niwaambieni kitu kimoja, and I want to be very frank. Hii post walionitumia leo asubuhi imenitibua kidogo, ime light a fire in me. Kuna fire that's burning sasa hivi, kuna fire ambayo inawaka moto ndani, na nataka ni make this very clear. Kuna watu nawaheshimu na nawapenda tu waliokuwa Dar City. I like them very much. They are great people. They're great people. Lakini nataka niwe very clear. I do not like Dar City. Sasa hivi I want to beat them bad. Yani real bad. Don't get it twisted. Hii sio chuki kwa watu. Ni ile team. Collectively wakiwa ile team wanacheza against my team. I don't like Dar City.
Na mimi si sugarcoat kitu. Kikiwepo kiwepo. Na ndio ukweli wenyewe sasa hivi. Sasa hivi fire imewaka. Mimi nilikuwa naona tu ni kama any other city ambayo wako very competitive, wako nini, and I'm going to give them props. Yes, they're a good team. They're a good team. But I don't like them. I don't like Dar City. Now trust me, tukienda NBL, National Basketball League, mtaelewa mashujaa ni wakina nani. Mtaelewa. Mna celebrate kushinda timu imekuja first season, ndio mna celebrate vile, mnasema record yenu itavunjwa. Record yetu sisi sio kushinda. Record yetu ni kufanya vitu vikubwa zaidi. I want to make that very clear. Hii inaongea kwa Dar City, siongee kwa watu wengine wote. Hii ni message inaenda kwa Dar City. Understand that our goal is bigger. Lakini hapa nataka nichukue a little detour specifically kuambieni nyinyi Dar City, mtaelewa mashujaa ni akina nani. Mark my words. It's not a threat. It's a promise. Sasa hivi definitely nyinyi ndio the better team, mmeshinda. Lakini mna celebrate vile kwa kutufunga sisi. Hiyo inanipa wasiwasi and it's very telling nyinyi mko wapi. Kama nyinyi mlikuja undefeated, mkashinda all the way, mmetoka kutokea D League mkaenda katika nani ligi kubwa, mkashinda championship, that means you're a really good team na mmepata years kugel, kutengeneza nani yenu, culture yenu. Sisi tunakuja wapya, tunawapelekesha, mnashangilia namna hiyo kutushinda sisi, mpaka kuna vitabia fulani vimetokea towards us, kuna vichuki fulani kwa sababu mmefeel threatened. Inaniambia nyinyi timu mkoje, na imeonyesha weakness, na mimi nikinusa weakness, I come for it. I come for it. Be ready.